Naomba niwakaribishe katika nyumba hii siku ya leo.
I want to welcome you in the house today.
Kwa niaba ya Highway of Holiness nakaribisha kila mmoja wenu katika nyumba ya Bwana.
Amen. Bishop Eugene, thank you for the invitation.
Askofu Eugene, asante sana kwa huu mwaliko.
Next door we will have a new training school
Na wakati mjao tutakuwa na ufunguzi wa shule ya wanafunzi
to train ministers of flaming fire
na kuandaa watumishi kwa ajili ya moto wa Roho Mtakatifu ili waende wapeleke injili
to take the gospel to the unreached areas of Tanzania
kwa ajili ya kufika mahali ambapo bado injili haijafikiwa na katika dunia yote.
and the nations of the world. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. It's harvest time.
Ni wakati wa mavuno.
Amen.
Tumeendesha vile vile ibada ya kuzindua chuo cha Biblia kwa ajili ya kuwawezesha wale wote ambao ndani yao wamesikia wito wa kumtumikia Mungu kwa viwango vingine, kwa maana ya kwamba kwenda kufika kujifunza na kwenda kueneza injili ya Yesu Kristo sawasawa na Kristo mwenyewe alivyotuagiza katika kitabu cha Mathayo 28. Na katika wito huu mabinti na wamama hawakubaki nyuma. Idadi kubwa katika wale walioitikia na kuwa na shauku ya kujiunga na chuo hiki ni kubwa. Na sisi kama wamama tutaendelea kuwaombea wamama wenzetu ambao wameamua kumtumikia Mungu, kwa sababu tunajua kwamba ni jukumu kubwa, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na tunaamini kwamba tayari Mungu kwa kuwaita na kuwapa shauku ya kujiunga, yeye analo fungu alilowaandalia kwa ajili ya kuwawezesha katika huduma hii.
Huu ni muujiza mkuu. Huduma yetu ya kanisa letu la HHC lina zaidi ya miaka 30 toka mtumishi wa Mungu Askofu Eugene Mlisa alipopata maono. Sasa kuwa na chuo cha Biblia ni jambo ambalo sasa inatupa ujasiri wa kusonga mbele, kwa sababu kuna tofauti ya kuitwa na kuandaliwa. Mtu anapokuwa ameitwa na Mungu lazima apate muda wa kuandaliwa ili aweze kwenda kufanya kile ambacho kweli ni sahihi kulingana na wito wake. Watu wasipoandaliwa wanaweza wakafanya makosa kila itwapo leo. Lakini mtu anapoandaliwa vizuri, hasa kwa chuo kizuri kama hiki, tuna uhakika kwamba watafanya kazi ya Mungu kwa usahihi, watafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na Mungu atatukuzwa.
Maadili ya vijana yamemomonyoka sana, wengine hata wameacha imani. Kwa hiyo tumeanzisha shule ya Biblia inaitwa Tanzania Roar School. Roar kwa maana ya muungurumo kama wa simba, ili kupaza sauti kwa watu ambao hawajafikiwa na habari njema za Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wa ulimwengu. Kimsingi malezi yetu kwa juhudi zetu hatuwezi, lakini msingi mzuri kwa katika neno la Mungu tutapata vijana wenye maadili na wanaoweza kwenda kutuwakilisha vizuri kizazi kijacho, kwa sababu hawa ndio taifa la kesho. Kwa hiyo shule hii itakuwa mahususi kwa ajili ya kuimarisha vijana katika msingi wa neno la Mungu na maadili ya Kikristo, na kuwaweza kuhamasisha pia kuwafikia wengine na kile kizuri alichokipata katika neno la Mungu. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu. Amen.
We speak a blessing upon this church.
Tunatamka mbaraka juu ya kanisa hili la HHC.
All those that will be serving us over the next 9 months.
Wale ambao watakuwa wanatuhudumia na kutupa huduma katika miezi 9.
All those who will be serving us so we can be in this room.
Wale ambao watakuwa wanatutumikia ili tuweze kuwa kwenye chumba hiki tukasome kwa utulivu.
Father, we believe these 9 months
Baba, tunaamini miezi 9 hii
will affect the future of the country
itabadilisha hatima ya nchi hii ya Tanzania na ulimwengu mzima.
and the world. We don't ask for a soul.
Hatuombi kwa ajili ya watu wachache.
We ask for nations.
Tunakuomba utupe mataifa mengi.
Open up our eyes that we could see what you long to accomplish.
Fumbua macho yetu ili tuweze kuona ambayo unakusudia kuyakamilisha.
All for the glory of Jesus.
Yote kwa utukufu wa Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watumishi wa Mungu.